Na uzuri wa jina la shehia hii ya Mjananza, basi tumefanya kazi kubwa sana ambayo wazee wameifanya kuhakikisha kwamba shehia yetu inakuwa nini? Inakuwa salama. Kwa hiyo tusikubali wananchi au raia wasiokuwa wema kutaka kutuchafulia jina la shehia yetu. Kwa hiyo wakati wote tuwe makini na ulinzi, tuimarishe ulinzi kama kawaida yetu ya shehia yetu hii ya Mjananza. Kwa hiyo ulinzi wa shehia yetu na bandari yetu, ili tuendelee kufanya kazi zetu kwa usalama na amani, basi lazima unaanza kwetu sisi kwanza. Tumekwenda kule tukaona mpaka unaopakana na shehia yetu hii, bandari ile ya jirani, lakini pia tukuja tukaona bandari nyingine hii. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba mpaka sasa hivi sijapata lalamiko lolote. Kwa hiyo lakini tuimarishe ulinzi, kamati hii ya ulinzi na usalama ya shehia basi iendelee kufanya kazi kwa kushirikiana na wananchi wengine ambao wako nyuma yetu kule, kwa sababu shehia inatutegemea sisi kwa maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi kuna uwezekano kipindi hichi tunachokwenda ni kipindi cha karibu na sikukuu, sio? Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba watu wasiokuwa wema kutumia bandari hii kupitisha bidhaa haramu. Kuna uwezekano wa watu kuiba ng'ombe kutoka sehemu nyingine ya hata Tanzania bara. Kwa hiyo wakaamua kupitisha hapa kama akiona kama pana fursa hii. Kwa hiyo tubane fursa hizi za wahalifu kutumia hii bandari yetu. Kwa hiyo tuweni makini, tukiona chochote ambacho tunakitilia mashaka huenda sio salama, basi tufanyeni kama kawaida yetu ambavyo tunafanya. Tumdhibiti yule mtu, basi mnajulisha mimi haraka sana, ndio karibu yenu. Sawa, mnajulisha askari mimi wa shehia kwa sababu ndio wa karibu yenu. Mkiona mawasiliano kwa magumu, kuna namba ya mkuu wa kituo hapa ama askari mwingine yote wa polisi ambaye yuko karibu na nyinyi, basi tuhakikishe kwamba lazima tufanye, tunamdhibiti. Asitaki kutuchafulia kabisa. Sawa. Kwa hiyo nimeona ile bandari ile mpaka hii mazingira kidogo yanaenda kuharibika, ingawa wananchi wamefanya jitihada kubwa sana za kutengeneza mazingira haya, lakini bado tuendelee, tunaona bahari inapanda juu. Ikipanda juu bahari inatishia pia usalama wetu, kwa sababu itaingia kwenye manyumba yetu, itaingia katika mashamba yetu. Kwa hiyo usalama wetu utakuwa uko hatarini, kwa sababu mazingira ni usalama, mazingira ni uhai. Kwa hiyo ikiingia bahari, ikiingia kwenye kilimo tunacholima, tuna uhai, hatutapata sehemu ya kulima, sio? Kwa hiyo ikiingia kwenye majumba hakuna uhai, kwa sababu majumba yataanguka, tunapata tabu, tutatumia gharama kubwa sana kutafuta sehemu nyingine ya kuishi. Kwa hiyo bahari tujaribu kwanza kuimarisha mazingira haya, kuboresha mazingira, tusikate mikoko, tusichimbe mchanga, basi tuhakikishe kwamba shehia inakuwa salama na mazingira tunaimarisha.
Furahi kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani leo tumepata kutembelewa kabisa mara baada ya kuweza kukamilisha swala letu la kuweza kuestablish askari jamii katika shehia Mjananza. Tumefurahi sana kwamba mkuu wetu wa askari jamii live amekuja kukutana sisi. Kwa hiyo kwa kweli kijana askari wetu huu kijana Hassan Khalfani kweli ana dhamira ya dhati sana katika moyo wake. Ana dhamira ya dhati katika moyo wake, ana dhamira ya kutusaidia sisi wananchi wa shehia Mjananza. Kwa kweli tumempokea hapo mwanzo vizuri na mpaka sisi tunampokea vizuri, na kwa kweli wallahi tunaiambia serikali kwamba watu kama hawa katika serikali zetu hizi za Kiafrika, hususan katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, basi ni watu adimu sana. Anafanya kazi vizuri. Leo tumeona amekuja tembelea bandari zetu bubu, bandari bubu ambazo zinafanya kazi vizuri sana. Zinakuja wavuvi wetu wanakwenda kufanya shughuli zao baharini. Kwa kweli tumekuja kuangalia, lakini lengo na madhumuni ni kuweza kuangalia usalama wetu sisi raia. Kwa hiyo usalama wetu sisi raia kutoka sisi wenyewe, usalama wetu, lakini katika wanyama wetu, lakini pia katika vipando vyetu. Kwa kusema ukweli, kumekuwa hapo zamani na wizi wa nazi, kulikuwa na wizi wa ng'ombe sana, na sasa hivi nafikiri wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kijana wetu ameweza kushikamana sisi kama askari wetu jamii, basi moja kwa moja tumeweza kuweza kuliondosha suala la udhalilishaji wa kijinsia wanawake, lakini suala la wizi, lakini pia amepunguza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa magendo.
Nimesimama hapa kwa niaba ya shehia. Kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali. Baadaye serikali kutoa kijana kama Khalfani kutuletea kwenye shehia yetu ya Mjananza ni mfano mkubwa na ni kuhakikisha kwamba serikali iko pamoja na sisi. Khalfani, twaiomba serikali kuu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, twakuomba huyo mtu kwanza umpeleke tena masomo, ana nyota mbili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umpandishe tena juu, kwa sababu katika nchi hii ukijana umepiga mfano. Huyu kijana ukimpoteza, Mheshimiwa Rais, huyu hapatikani tena. Huyu kijana ni wa kupigiwa mfano sana, na sisi tumefarajika kwenye shehia yetu kutupa mtu kama huyu. Hatujawahi kumuona kijana huyu mkubwa, mzee, Mtoto wote ni rafiki yake. Anapofika hapa mtu wote atakaye kutajiwa kwamba Khalfani anakuja, ikiwa hajaosha vyombo haoshi tena, aenda kumwangalia Khalfani.
Na tangu tunapofanya kazi hii, nafikiri serikali twaifuata kwa taratibu zake na busara. Lakini baada ya kutaka kujenga maskani mazuri ya msitu, tunakwama mheshimiwa, kwamba tuna mahali mwingi tutakamo tujaze miti, lakini ubavu ni mdogo. Hatuna panga, hatuna kiatu, hatuna nguo ya kufanyia kazi, fedha ambayo ya kujisaidia kwa kununulia miti mingine tuliokuwa hatuna. Kwa hivi naomba kama mimi mwenyekiti, hili tupewe nguvu sana, kwamba itabidi hiyo Tovuni tuna pahali pana eneo kubwa tukatwende tukapande. Ni hii shahia yetu hii miti tunayoitia tathmini tuipande kwa mvua hii ni miti 1200.
Kama kutuzindua, maana huku ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amelala ukamshitua, amka, kuna moja mbili tatu, fanya zoezi la kazi. Sasa kwa maana hiyo, Mheshimiwa Afande, kwanza sisi tukushukuru kwa kuja hapa ukaweza kutushtua na ukaweza kutukumbusha kwamba jamani, kila tunapokaa kipindi hiki tunachokujia kutakuwa kuna changamoto kubwa sana kama za mambo ya mabandarini. Ni wajibu wetu wa kujitahidi kuendeleza kufuata mabandarini humu, tukaangalia ustaarabu ukoje, kama tuseme kuna wahalifu wameingia, tuseme kuna watu wa ng'ombe. Sasa sisi kikubwa ambacho kwamba tunatakikana tufanye ni kukuarifu wewe.